Kwa nini biashara nyingi zinakufa? Watu wengi wamekuwa wakijaribu kuanzisha biashara wakitarajia kwamba watapata faida kubwa, biashara zao zitakuwa, watapata faida kubwa. Lakini punde tu wanapoanzisha biashara wamekuwa na shangaa na kushikwa na butwaa baada ya kukosa faida na biashara kufa. Leo tutaangalia sababu tano ambazo zinapelekea biashara nyingi kufa. Sababu ya kwanza, mipango duni. Unaweza kuanzisha biashara hujatathmini wala hujaangalia mtaji wako utakuwa kiwango gani, hujaratibu vizuri nani ataisimamia biashara yako. Kwa moja kwa moja, kama mtaji kwanza umeweka mtaji kidogo ambao hautoshi, lakini pia ukawa na usimamizi mbovu, labda umemchukua mtu ambaye hana uelewa kuhusu biashara, ataendesha vibaya, mwisho wa siku biashara itakufa. Sababu ya pili inayopelekea biashara nyingi kufa ni kukosa wafanyakazi makini na mahiri. Ukipata mfanyakazi ambaye hana binadamu, hana utu, yeye ambaye atakuwa anaangalia tu mwisho wa mwezi kwamba anapokea mshahara wake, ambaye hatafanya kazi kwa moyo na kwa kujituma, biashara yako itakufa. Ili biashara iweze kusonga mbele, ni lazima upate mfanyakazi mzuri mwenye moyo wa kufanya kazi kwa bidii, kujituma, atakayejisukuma kama vile anafanya kazi yake. Lakini ukipata mfanyakazi ambaye anafanya kazi ili mradi siku ziende, mwisho wa siku apokee mshahara, biashara yako haitafika mahali popote pale. Ndio maana muda mwingi huona shauri, kama unataka kufungua biashara, ukitaka kuajiri mtu, fika mahakamani mwandikiane mkataba. Sababu ya tatu ambayo imepelekea biashara nyingi zishindwe kusonga mbele ni kuwa na sera mbovu na huduma mbaya kwa wateja. Kama wewe ni mtu mwenye lugha mbovu, lugha za matusi, usiyekuwa na ustaarabu, usiyekuwa mkarimu na mcheshi kwa wateja, biashara yako haiwezi kusonga mbele. Wateja wanahitaji wapokee, uwe na lugha nzuri, hata kama amekosea usijibizane naye, jifanye kama vile wewe ni mpumbavu, kama vile wewe tu ni taila. Kuwa mpole, kuwa mkimya. Lakini kama utajiona wewe ni jeuri, utajiona wewe ni mwamba, utajiona unajua kila kitu, hakika biashara yako itakufa. So kama unataka biashara yako isife, isonge mbele, kuwa na lugha nzuri kwa wateja, kuwa mkarimu kwa wateja. Lakini pia sababu ya nne ambayo itapelekea au inaweza kuifanya biashara yako ikafa ni kukosa elimu ya biashara. Biashara sio kitu chepesi na kupata faida kwenye biashara si kitu chepesi. Ni lazima kwanza ujue gharama ya bidhaa, lakini ujue gharama zote za usafiri mpaka imefika eneo ambalo unafanyia biashara. Lakini pia lazima ujue uiuze bei gani ili uweze kupata faida. Kama huna elimu ya biashara, ni vyepesi sana biashara yako kufa. So kama unahitaji biashara yako, endelea kujifunza kwa wale ambao unaona biashara zao zimefanikiwa. Hapo ndipo biashara yako itaweza kudumu. Lakini kama hutakuwa unataka kujifunza, kama utakuwa unataka kuendesha biashara jinsi unavyojua wewe, hakika utaweza kupata anguko kubwa na biashara yako inaweza ikafa. Lakini pia sababu ya tano ambayo inapelekea biashara nyingi kufa ni kuchagua eneo lenye mzunguko hafifu wa watu. Mfano, biashara yako inahitaji watu aina fulani, wewe umeenda kufungua sehemu fulani. Mfano, unaenda kufungua duka la TV, sabufa na vifaa vya elektroniki sehemu ambayo haina umeme. Moja kwa moja hapo utakuwa umefeli kwenye kuchagua eneo na biashara yako inaweza kufa. So kama unahitaji biashara yako iweze kusonga mbele, chagua eneo linaloendana na biashara ambayo unataka kufanya. Please nakuomba uweze kusubscribe channel yetu ya Badeda Channel ili uweze kuendelea kupata madini ambayo utaweza kufungua uchumi wako na atakayoweza kufungua akili yako.